Kihavu. Tusaidie. Mtu akifika pale Buzi Bulenga kwa kusalimia watu kwa Kihavu unaweza kusemaje?
Yaani ukifika hapo Buzi Bulenga kwa kusalimu hapo watu kwa Kihavu unapaswa kusema emiazi.
Emiazi.
Emiazi yawe okomere, yani emiazi yawe inasema mkiswahili habari zako. Yeah.
Emiazi yawe.
Emiazi yawe.
Unajibia ikwirire Ya sawa.
Ikwirire ya sawa. Yeah.
Na mahavu mnasikia tunaanza sema sasa. Aha.
Buzi Bulenga.
Buzi Bulenga ni sawa na Buzi Bulenga watu wanasema lugha gani?
Yaani Buzi Bulenga huko wanasema lugha ambayo inaitwa Kihavu. Kihavu hapo kwenye Buzi Bulenga wanakiongea sana, Kiswahili kinasemeka, Lingala, Angle, yani lugha zote hapo zinasema. Wala musa mweshi mwa bandu mupatikanire Buzi, bandu mupatikanire Muhanga, mupatikanire Chondo, mweshi kabisa muleme mwakulikire biganiro bya African TV lulu iri radio inja bwenene itali radio yanga bade sevoir lakini iri radio yokutusogeza mbere fresh bwinja na masima bwenene koko.
Asante sana watazamaji wa Africana TV, niwakumbushe kupitia njia ya mtandao ni www.africanapost.com. Leo niko mjini Goma, nikipata sasa watu wengi tutazungumza au tuongee kuhusu maisha ya kila siku, kuhusu vitu mbalimbali. Sasa kijana huyu ni mtu kabisa, nilisikia ametoka tu kando kando ya mji ya Goma. Naweza kujitambulisha sasa, tuongee kidogo, msikie kama tunakutana hapa Goma na ni mkaji wa wapi. Tuone pale.
Asante sana papa journaliste, mimi kwa majina naita kwa jina la Ahadi Kanjika Elvis. Mimi nimezaliwa hapo Sud Kivu, ndani ya province ya Sud Kivu, territoire ya Kalehe, katika mji ambayo inaitwa Buzi Bulenga. Haya.
Wow, ndio maana sasa nilikuwa nasema tuongee sasa, tuongee ni mtu wa Buzi. Buzi ni eneo moja inapatikana katika teritwari ya
Sud Kivu ya Kalehe.
katika teritwari ya Kalehe, sasa ni jimbo ya Kivu ya Kusini.
Ya ndio.
Ndiyo. Sasa Kalehe kutoka Kalehe kufika hapa mjini Goma ni kilomita kama ngapi?
Haya, kutoka Kalehe kufika hapa Goma yani ni kilomita nasema 3 kwa njia ya kupita Minova huko inapaswa kuwa kilomita 3. Kwa njia ya maji hapa nawaza ni kilomita 1.5 hivi.
Manake ni kusema uji ni karibu na hapa mjini Goma.
Yani hapo Buzi ni karibu sana na hapa Goma kabisa.
Aha.
Haya.
Ukitaka kusema uji specialite, mtu akitaka kutaja Buzi Bulenga, kuko nini spécialement?
Yani Buzi Bulenga kabisa ni muji ambayo inapatikana ndani vitu vingi. Hapo Buzi Bulenga chochote kipo kabisa.
Aha.
Kuna yani ni karibu na maji ndio, lakini kwenye mwingine sio karibu na maji.
Inapatikana ni karibu na mai. Aha.
Ukitoka hapa Goma unaenda, yani unaacha maji, unaenda ndani ya muji ya Buzi. Buzi ni mbali.
Na watu wanafanya kazi gani? Wanalima, wanafuga, kuko nini?
Yani Buzi vyote vipo kabisa. Unaweza ukalima, unaweza ukafuga, unaweza ukafanya chochote hapo kinaendelea vizuri.
Lakini nilisikia kama Buzi kuko ni eneo inajulikana kwa chakula inajulikana kwa jina la kisamunyu au ndizi.
Ndiyo, ndizi zipo, visamunyu vipo, yani hata kwenye maji huko wale ambao wanaenda kwenye maji na mboga vyovyote, yani huko ni za majani zipo, mboga zozote, hata sombe, vyovyote kabisa hapo ni tayari.
Na mboga za majani, sombe.
Buzi Bulenga.
Buzi Bulenga ni sawa na Buzi Bulenga watu wanasema lugha gani?
Yani Buzi Bulenga huko wanasema lugha ambayo inaitwa Kihavu. Kihavu hapo kwenye Buzi Bulenga wanakiongea sana, Kiswahili kinasemeka, Lingala, Angle, yani lugha zote hapo zinasemeka kabisa.
Na pale hii lugha unasema kama ni Kihavu.
Kihavu.
Tusaidie. Mtu akifika pale Buzi Bulenga kwa kusalimia watu kwa Kihavu unaweza kusemaje?
Yaani ukifika hapo Buzi Bulenga kwa kusalimu hapo watu kwa Kihavu unapaswa kusema emiazi.
Emiazi.
Emiazi yawe okomere, yani emiazi yawe nasema mkiswahili habari zako. Yeah.
Emiazi yawe.
Emiazi yawe.
Unajibia ikwirire ya sawa.
Ikwirire ya sawa. Yeah.
Na Mahavu mnasikia tunaanza sema sasa. Aha. Tunakutania hapa sasa mjini Goma. Nataka tugeuze kwa lugha ya Mahavu, awanze kuwaambia watu wa pale Buzi Bulenga jinsi ilikuwa, jinsi tulikutana na jinsi tuliongea na jinsi anafurahi, lakini vyote anavigeuza kwa lugha ya Mahavu na majina tu atazipresente hivyo, kisha wa
Yani kwa majina kwa wale ambao waku
Mahavu.
Mahavu ya echihavu liluga lwinja bwenene. Chihavu kabisa liluga lwinja bwenene ukashondo chige bwinja kabisa ebuzi tunadere chihavu tena bwenene na masima zene kulusiku lwa zene kubugana na journaliste wetu patikanira hengoma kabisa na mamu presente Buzi Bulenga lugha tunadesa ebuzi manadete lugha zoshi wangadete Chihavu, wangadete Lingala, wangadete Kiswahili, wangadete Chifaransa, yani lugha zote kabisa Buzi Bulenga tunaongea. Nechi Buzi village, nechi na Emere village, lakini iri village iri civilisé. Iri civilisé de façon que okaishi Buzi waishi kabisa fasi ikwirire oshanga badesi kabisa okalame Buzi elifasi inja bwenene na masima kulusiku lwazene kabisa nyona papa journaliste kubugana na naye kabisa bili bindu bikwirire bwenene. Sawa sawa.
Aha, ni Binja. Unaweza kuna wasalimia wa lugha ya Mahavu watu wa pale Buzi Bwinja, kuko wenye watatufuata ku Africana TV.
Mbo na mawasima bwenene na malamusa abandu bebuzi Bulenga, sirito abandu be Muhanga, abandu be Chondo, abandu be Kalehe, abandu be Bugarama, abandu be Bulenga, abandu be Muhanga, abandu be Chisembo, abandu boshi bo mu territoire ye Kalehe kabisa nabasimire bwenene. Nyono ndi mwana wenyu Butwa kuka village ba Magala e Muhanga. Olayo shinji Muhanga kabisa tayari kumazina nyonone Ahadi Kanjika Elvis mburure mufamie ya Kanjika kabisa bindu bikwirire bwenene na masima na basimire bwenene nyamuzinda bagishe koko koko kabisa.
Nanje ngusimile bwenene, lakini tumalizie ku specialite inapatikana Buzi Bwinja, ile tulikuwa tunasema kuko nini kama kawaida.
Yani kama kawaida ukiishi Buzi, sangizi nilisema Buzi ukaishi pale hautakuwa desi. Hakuna siku utasikia njala kama uko Buzi. Kuko bisamunyu, kuko bihole, kuko bitika, kuko sambaza, kuko yani samaki, kuko nyama mboga zote.
Hivi vigeuze malugha ya Mahavu.
Hali bisanga, hali nyama, hali bifunu, hali bikwara, hali ndugu, hali vyoshi kabisa, esambaza vyoshi kabisa utanga badesi.
Ebisambaza. Asante sana, asante sana.
Nashukuru sana pi.
Aha. Mwabyumvise rero ko tuvuze n'Amahavu hano mu kiganiro cyacu, tuzavuga n'izindi ndimi zitandukanye, ariko introduction y'iki kiganiro uyu mugabo ni we ugiye kuza kuyikora mu Mahavu, anasoze mu Mahavu mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Habari za hapa na pale kupitia kwa njia ya Africana TV, pia na TVDC.
Haya, kama vile kundu journalist amadesha twaganire byoshi ninjikuma mayumva ninjikuma maelewa bwinja echihavu lushali lugha luli compliqué, lushali lugha lwanga donc lushali lugha kundu nangata lushali lugha wanga bomangire no wundi mundu mushambale mbulwa mufunda kuyumva. Lugha luli simple, très facile à comprendre, très facile byoshi kabisa mwavu esa makuganiza muchihavu nechi nelurashubirika kuchiiga wanga yumve pronunciation yacho bwinja wanadeta kabisa chihavu luli lugha bwinja kabisa. Mbo namasima bwenene kubugana na zene na journaliste wa African TV amagala kwa zina la Jean Baptiste nanukuna magana mamubwira nyon na nezina lya nine Ahadi Kanjika Elvis.
Jean Baptiste.
Mbo tusimire bwenene olusiku lwa zene kabisa na masima bwenene radio TV Africana Ili radio inja bwenene, ili radio yanga ya maendeleo, ili radio kabisa na machisima nani musezi walalundi lusiku.
Bakore na subscribe bajye bakurikira ibiganiro byacu.
Na mabasima bwenene sa mwamafungule YouTube, mwamafungule radio zenyu kabisa mule mwaumva emiaze African TV, ili radio ili bwinja kabisa na masima olusiku lwa zene. Na mabala musa mweshi mwabandu mupatikanire Buzi, bandu mupatikanire Muhanga, mupatikanire Chondo, mweshi kabisa muleme mwakulikire biganiro bya African TV. Ili radio inja bwenene, itali radio yanga badesevoir lakini ili radio yokutusogeza mbere fresh bwinja na masima bwenene koko.
Nanje sime bwenene mwese mwese mwamudukurikiye rero, nyi wote mlikuwa mnatufata hapa kwa kipindi chetu cha leo, mtusaidie sasa musikie kama tunaweza kukamilisha kipindi chetu cha leo hapa. Tutakutana sasa siku ingine. Nadhani tuko na devoir ya kufika huko Buzi Bwinja siku moja. Ni desemene tutakuwa na kipindi kupitia Buzi Bwinja kwa sababu tuko na ambasaderi wa mzuri kabisa hapa. Asante sana.
Asante na kushukuru pia.